Ikiwemo hapa katika ofisi za El Olama FM ambapo unaweza ukafika na ukalipia. Sasa hii ni kwa sababu sisi tunatambua kwamba mwanamke kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukitingwa sana na shughuli zako za hapa na pale, lakini vile vile zile shughuli za kujitafutia chochote kitu katika kulijenga taifa na kuendesha familia pia inawezekana mwaka mzima ukupata hata nafasi ya kuweza kupumzika hata kidogo. Sasa kama hivyo ndivyo sisi tumeamua kufanya jambo hapa na kukupa nafasi ya kuweza kupumzika kidogo na kushusha pumzi, si ndio eh?
Yes.
Ndio.
Sasa nini tunakifanya ni kwamba El Olama kwa kushirikiana na wanawake wa Makambako hapa wanakuletea mtoko wa usiku wa mwanamke wa viwango mwaka 2024 ambao huu utakuwa unafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, na hii itakuwa ni katika ukumbi wa Green City.
Ndio.
Muda wa hili tukio itakuwa ni kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka saa 5 kamili usiku, na hapo tutakuwa tunarejea majumbani kwetu. Unachotakiwa kukifanya wewe mwanamke wa viwango sasa hivi ni kuchangia tiketi yako ya shilingi 30,000 tu kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, na hii itakuwa ni kawaida, lakini vile vile kwa VIP itakuwa ni shilingi 50,000 peke yake. Wenzako wengi kweli kweli, inawezekana gang yako wenyewe mnaita hivyo, wote
Ndio.
Mm.
wameshachangia, lakini bado wewe tu. Na kama hivyo ndivyo basi, kwa siku hizi ambazo zimesalia unaweza ukalipia, halafu tukajumuika pamoja katika usiku huu wa mwanamke wa viwango. Tutakuwa na mazungumzo ya wanawake, lakini vile vile kutakuwa na muziki, kutakuwa kuna kula, kutakuwa kuna kunywa, kutakuwa na surprises nyingine kibao. Mazungumzo ya wanawake haya ambayo yatafanywa hapa, mojawapo itakuwa ni masuala ya kuangazia masuala ya ndoa.
Mm.
Mambo haya yamekaa namna gani? Mnamfahamu mama mchungaji Nyalape?
Ndio.
Huyu atakuwa ni moja kati ya watu ambao watatupa somo lile, yani lenyewe lenyewe, na bila shaka watu wanajua.
Na kama itawapendeza kwenye masuala ya ndoa, mwape muda mrefu kidogo. Maana ndoa ndo yani chanzo kikubwa cha mambo mengi inaanza kwenye ndoa.
Yeah.
Hasa wasiwasi wangu, wao wanaomiliki ndoa watakuwepo?
Kweli. Wanawake lazima wawepo. Wanawake lazima wawepo.
Basi ujumbe wakiupokea watufikishie vizuri.
Ndio maana hapa lazima Mama Nyalape azungumze na wanawake.
Sawa.
Ni show zake kabisa hizi.
Na yuko vizuri kwenye hizo nondo.
Ndio. Kwa hiyo sasa kama hivyo ndivyo, lazima mwanamke huyu apone kama kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiteswa na hili swala.
Ndio. Na akipona mwanamke kwenye ndoa, ndoa iko salama.
Sasa ndio. Basi tumemaliza. Kwa hiyo tutazungumza kuhusiana na masuala ya ndoa, lakini patakuwa na masuala ya lishe pia.
Shughuli imeisha.
Mnakumbuka au mnafahamu pia kwamba wanawake wa Njombe wanatajwa kwamba wako busy sana na masuala ya utafutaji kiasi kwamba
Kabisa.
Wanasahau familia.
wanasahau kabisa familia.
Ndio.
Utapia mlo, udumavu, ukondefu unaanzia kwenye masuala haya ya ubize kiasi kwamba tunasahau nyumbani huku kwamba watu wanatakiwa kula vizuri, watoto wanatakiwa.
Ndio. Unamlisha mtoto wa Jumamosi mpaka Jumamosi kande tu ndugu yangu. Haiko sio sawa.
Kwa hiyo hiyo lazima tukumbushane pia kama wanawake.
Ndio.
Lakini vile vile kuna masuala ya unyanyasaji kwa wanawake na wanaume pia.
Ndio.
Kuna wanawake ambao wananyanyasa waume zao, kuna wanawake ambao wananyanyasa wanaume, yani kwa namna yoyote ile ambayo anajua mwenyewe, lakini ni anamnyanyasa mwanaume.
Ah. Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu mwanamke yeye tunazungumza sana kuhusiana na yeye kukatiliwa, lakini mwanaume anaachwa. Hapa pia tutazungumza na wanawake kama mmekuwa mnafanya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine si mazuri yanayohusisha ukatili, tutayazungumza pia. Lakini mwanamke lazima atambue pia kwamba ni kitu gani akifanyiwa anakuwa amefanyiwa ukatili.
Ndio.
Tutazungumzia haya pia.
Sawa.